Bega kwa bega na halmashauri, isifike mahali sasa hivi hawa wataalamu wako wakakimbia wakaliacha zoezi hili kwenye halmashauri. Hatutafika, tutafia kwenye maji ya magoti. Bahati mbaya sana uzuri, wenzetu wa idara ya ardhi, nafikiri sio Chato peke yake, lakini na imani Chato ni wazuri. Maeneo mengine watu wa idara ya ardhi ni matatizo makubwa, na hasa kwenye ugawaji wa viwanja. Mimi nisingependa kuona zoezi hili linaanza kupata double allocation, linaanza kupata mwingine kalipia, lakini kiwanja hakipo. Kwa hiyo mimi ningependa na ningeshauri kutengenezwe kamati maalum ambayo iko separate na ardhi, hata kama mtamweka mtu ardhi awe mmoja, ambayo itahusika hata kama itakuwa iko base hapa kusimamia zoezi la ugawaji na uuzaji wa viwanja hivi, ili tusije tukapata watu wana migao mitatu mitatu na wengine wakakosa kabisa.
Sisi tumekuja leo hii kama shirika la nyumba, kwanza kama ndugu, pili kama marafiki, lakini tatu kama wabia. Wabia wa maendeleo. Wabia wa maendeleo sio lazima wawe wazungu kutoka nje, wanaweza wakawa wa ndani pia, watu ambao wanafanya taratibu na kuona kwamba tunaendeleza vile vitu muhimu katika wilaya zetu, katika halmashauri zetu. Sisi tumechagua nyumba kwa sababu viwanja, hiyo ni sehemu ya nyumba, na hilo ndio eneo letu sisi ambalo huwa tunalifanya. Ukiangalia msingi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa ni kwa ajili ya mosi, kuwapatia wananchi makazi, lakini mbili, kuwezesha upatikanaji wa makazi. Sasa hapa tunachokifanya sisi ni kuwezesha upatikanaji wa makazi yaliyo bora. Kwa hiyo wananchi walishirikishwa katika kila hatua, na kama ambavyo tayari mkuu wa wilaya alivyokwishaeleza, ni kweli kwamba fidia zimekwisha tolewa, na ukiona kimya hayajakufikia basi ujue mambo mazuri, maana kama mambo yasingekuwa mazuri saa hizi yangekuwa yameshakufikia na ungekuwa umesikia kelele nyingi sana. Ni matarajio yangu kwamba mambo yalienda sawa na wananchi waliridhika na kile ambacho kilitolewa. Hakuna fidia inayotosha, hakuna fidia inayotosha, lakini ukikipata hivi ukakiangalia ukasema naridhika nacho, ndio fidia yenyewe hiyo. Kila mtu angetamani apate cha juu kidogo kuliko kile alichokipata siku hiyo. Lakini niwashukuru wananchi wa Chato katika hii mitaa ambayo tulipima, waliridhika na kile ambacho tumewapatia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.